Leo tunazungumza na Mchungaji Peter Msigwa, mwanasiasa wa Tanzania aliyewahi kusema Chadema imepoteza misingi, akaisifu CCM kama chama chenye uwezo wa maendeleo, kisha akarejea tena Chadema na kuomba radhi akisema alikosea. Anasema hali ya kisiasa pamoja na dhamira yake ndivyo vilivyomrudisha. Ni safari ya mabadiliko ya misimamo au tafakari ya kweli? Mimi ni Sudi Mnette na hii ni Kinagaubaga. Karibu Mchungaji Msigwa.
Asante sana.
Umetaja sababu ya kuondoka CCM kuwa ni mikasa ya kabla na baada ya uchaguzi ule wa Oktoba 29. Ndani ya chama chako cha zamani, ukiwa ndani ya CCM, hukuweza kufanya lolote kuonesha kuchukizwa kwako kwa hali ile?
Of course nilishauriana na baadhi ya viongozi na wengi hawakufurahishwa na jambo hilo, lakini kwa bahati mbaya kuna utaratibu fulani wale watu wa kule wanaogopana na kusemana ukweli unaonekana mtu mpendi. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi, na ukizingatia kwamba mimi nilikuwa ni mwanachama wa kawaida tu. Baadhi ya watu hawakukubaliana nayo, lakini hawasemi.
Kwa nini ukubaliani na juhudi zilizofanywa za kuundwa tume, mambo kadha yanayotangazwa vikiwemo idadi ya vifo, na sasa kuna uelekeo wa kazi za kutafuta haki pengine?
Yeah.
Kwa nini ukubaliani na haya yote yaliyofanyika?
Sasa walounda tume ni hao waliotuhumiwa, ni moja ya watuhumiwa waliosababisha hayo mambo. Kwa hiyo haina maana yoyote, yani from the word go inakuwa ni tume haijafanya kazi yoyote, kwa sababu hao ndio wanatuhumiwa. Ndio kisa cha kutokubaliana.
Yote yanaleta tafakari ya kwamba ni Msigwa yupi wa kweli, yule aliyesema Chadema ni wabaya au huyu anayesema ndio chama sahihi sasa cha kuendeleza harakati?
Wajapani wanasema ukipanda treni ukagundua inaenda mahali ambako huendi, unashuka kituo kinachofuata, na mwendo kasi hauna maana kama umepotea njia. Ni kweli nilivyoondoka sababu zile nilisema hivyo, lakini hii haimaanishi kama niliingia mahali unatoka kwenye majivu unaona moto alafu ung'ang'anie tu kwa sababu nitoka kwenye majivu nitakuwa sina akili. Kwa hiyo nikaja nikagundua niliruka majivu, nimekanyaga moto, sasa si bora nikae kwenye majivu?
Ulipokuwa CCM kuna kauli ambazo zinaendelea kujirejerejea katika vichwa vya watu. Ulisema hakuna chama kingine kinaweza kuleta maendeleo isipokuwa CCM. Leo unaifafanua vipi kauli ile sasa kwa Msigwa huyu mpya wa Chadema hii?
Ndio maana kwa neno moja zito nimefafanua kwamba ninaomba msamaha. Ninapoomba msamaha, ninaomba msamaha wa mambo yote ambayo yalikinzana na kauli zangu za kwanza. Sasa baada ya kuingia ndani nimejionea mambo ambayo sikuyategemea kwamba katika nchi hii ya Tanzania kuna watu wengine wanaweza kuwa wanyama kiasi hicho. Kwa hiyo yale yote ninayaomba msamaha. Ninaomba msamaha kwenye public na naomba msamaha kweli kweli.
Bila shaka msamaha wako wa Tanzania watausikia. Unahisi una deni gani kwa wananchi ambao uliwaambia maneno yote yale wakati ule, pengine ukawaambia wapinzani waongo?
Unajua mimi ni kiongozi na ni binadamu. Viongozi wao wanafanya maamuzi, wanakosea, wanakuwa na chaguzi mbovu. Consequences za kuchagua vibaya au kuamua vibaya lazima utapata. Na ndio hii watu wengine watakuwa na mashaka na mimi, wengine wataona mimi muongo, wengine wataniita majina ya kila aina, lakini mimi nimekubali yote yaishe, yasemwe kwa kadri watu wanavyoweza, na ndio demokrasia yenyewe. Lakini mimi niwe na amani ya nafsi, niheshimu dhamira yangu. Kwa hiyo kuna wengine wananiamini, wengine hataniamini, wengine watanikataia kabisa. Cha msingi kama Watanzania tuheshimiane, lakini hayo ndio madhara ambayo kwa kosa nililolifanya mimi lazima consequences zake zitokee, na ndio hizo, na niko tayari kuzibeba.
Unatazama kama mtumishi wa Mungu kwa lugha inayotumika kwa waumini au waamini Tanzania, kama mchungaji, je, unalinganisha vipi mabadiliko haya ya kisiasa na maadili ya uthabiti wa kweli unaohubiri kanisani na pengine katika maeneo mengine?
Hata kwenye maandiko kuna mtume mmoja maarufu anaitwa Petro. Yeye alikaa na Yesu, alikula na Yesu, alimuona Yesu anavyofanya miujiza, lakini kuna mahali Petro alimkana Yesu mara tatu, anasema simjui mtu huyu. Ile ilionyesha ubinadamu wa Petro, lakini kwa upendo wa Yesu Kristo akamsamehe. Ninaamini wale wanaosoma maandiko mimi wanitambue kama ni binadamu nayeweza kukosea na nilikosea. Kwa hiyo hata kwenye maandiko bado Petro alivyotubu alifanya kazi kubwa na ndiye akaitwa mwamba wa kanisa. Kwa hiyo na mimi kutubu kwangu na maandiko nimeonyesha ubinadamu wangu, lakini bado nimeonyesha kwamba kwa sababu ni binadamu nimejua nilipokosea, nimetubu. Kule kwenye Biblia kuna mwingine alikosea, yeye alienda kujinyonga. Mimi sijataka kwenda kujinyonga, nimeamua kutubu kama Petro. Yuda alijinyonga kwa sababu alikuwa na kiburi cha kujiona hawezi kukosea na hawezi kutubu, lakini mimi nimeamua kutubu kama Petro nisije nikajinyonga. Kwa hiyo hata kimaadili bado niko salama kabisa.
Nini kitatuhakikishia kwamba hautabadilika baada ya miaka miwili ijayo? Kwa sababu mwaka 2024 ulitoka Chadema ukaingia CCM, 2026 sasa unarudi Chadema. Hakuna hakikisho la wazi labda.
Kwanza ukisema unikupe hakikisho utakuwa unitendei haki, kwa sababu nikisema hapa sitabadilika utaamini vipi? Lakini nachotaka nikwambie, kushift vyama ni jambo geni kidogo kwa hapa Tanzania, lakini nchi zingine zote watu huwa wanashift vyama kwa sababu. Nimetoa mfano wa Winston Churchill, alikuwa conservative, baadaye akaenda liberal, akarudi tena conservative. Ameshift vyama, lakini Waingereza hawamuoni kama msaliti, wanamuona kama ni statesman, kwa sababu alishift vyama kwa misingi ambayo ilikuwa ina liimarisha taifa, na ndiye alisimamia hata katika vita kuu ya pili ya dunia wakati anapambana na Hitler. Kwa hiyo inategemeana una handle vipi mambo yako, na wale ambao wana wasiwasi na mimi wanipe muda, wanipime.
Aha.
Siwezi kusema maneno matupu, wanahitaji kupima kazi yangu, uwezo wangu, waniangalie, watagundua kama mimi ni muongo ama ni mkweli.
Vyama hivi vinakwenda na itikadi ideological. CCM wana itikadi yao, Chadema ina itikadi yao, ACT Wazalendo kadhalika. Wewe unaweza kwenda kokote bila kujali itikadi.
Nadhani unanirudishia swali lile lile. Sasa kwa mfano wewe kama uko Ulaya huko, itikadi ya liberal na conservative zinafanana, lakini mtu mmoja Winston Churchill aliweza kuwepo kwenye itikadi zote. Ukimchukua Trump, yeye alikuwa Democrat. Itikadi ya Democrat na Republican haifanani, lakini leo ni rais wa Republican. Ukimchukua Hillary, alikuwaga Republican, lakini sasa hivi yuko Democrat. Kwa hiyo inategemeana na mazingira yanaweza kukupushi. Kuna wakati kwenye itikadi hiyo unaweza kukuta chama labda hakiendani na misingi mikuu ya nchi, watu huwa wanahama kutegemeana na mazingira ya wakati huo.
Ala, kwa hiyo Mchungaji Msigwa ni mwanasiasa asiyefuata itikadi yoyote sasa.
Sio kweli, ni mtu anayefuata principle, na principle unazofuata zinakuwa juu ya taifa. Yaani vyama vya siasa viko chini ya taifa, taifa liko juu zaidi. Kwa mfano haya masuala ya mauaji sio masuala ya itikadi, ni masuala ya uhai, ni masuala ya utu. Kwa hiyo hili sio swala la itikadi ya mrengo wa kushoto au kulia, ni swala la uhai, haki za binadamu, halijalishi itikadi yoyote, na ndio limeniondoa CCM.
Ukirudishwa nyuma mwaka 2024 ukiwa na akili ya leo tunavyozungumza hapa, ungefanya uamuzi ule ule wa kuhama Chadema kwenda kwingine au CCM leo?
Nimeomba radhi clear kwamba pamoja na kwamba niliumizwa, nilifanyiwa vibaya, maamuzi ya kuhamia CCM hayakuwa sahihi. I made a huge mistake, na katika historia yangu hiyo ni doa kubwa ambalo nimelipata, lakini pamoja na hayo imekuwa shule kwangu na shule kwa vijana nitakaowafundisha madhara ya kusimamia kile unachokiamini. Kwa hiyo nakiri kwamba I made a mistake, nisingeweza kufanya hivyo na sikupaswa kufanya hivyo.
Katika mitandao ya kijamii umezusha gumzo kubwa sasa katika vyombo vya habari kwa mtazamo wa Mwalimu Nyerere wakati ule. Alisema kwamba uongozi unaheshimika unahitaji msimamo thabiti. Unakumbuka lile neno la wanasiasa wanaohamahama akiwaita neno gumu kidogo, malaya malaya. Je, unakubali kuwa hatua zako zimeathiri uaminifu wako kwa wananchi?
Ni kweli kabisa nakubaliana zimeathiri, ndio maana naomba muda. Lakini ile hotuba ya Mwalimu Nyerere watu wanatakiwa waiweke katika muktadha. Ilikuwa wakati ule Mwalimu Nyerere anagombana na Kambona, wakati ule mabeberu wanapingana na siasa za ujamaa za Mwalimu, na Kambona anatetea ubepari. Kwa hiyo ilikuwa ni swala ukiweka kwenye muktadha ni hiyo. Lakini Mwalimu Nyerere huyo huyo kuna wakati alisema chama cha siasa sio baba na mama yangu. Alimshangaa wao wanasema tafia CCM. Mwalimu huyo alisema chama kikikiuka misingi nitahama kwa sababu sio baba na mama yangu. Kwa hiyo tunaposoma hotuba na kuzisikiliza lazima tuziweke katika context, katika muktadha, kulikuwa na jambo gani, hotuba ilikuwa inajibu nini.
Mchungaji Peter Msigwa, na kushukuru kwa kushiriki mahojiano yake Kinagaubaga, na nikutakie heri katika chama chako kipya cha siasa na juhudi zako.
Asante sana, nashukuru sana. Have a good time.
Naam, na mie ni Sudi Mnette.